Wakati Absalomu alipokuwa akitoa dhabihu, alituma ujumbe mjini Gilo kumwita Ahithofeli Mgilo.
Na underline hiyo jina Ahithofel. Underline.
Ahithofeli.
Akatumana. Anajua nikitumana kwa Ahithofel kuna jambo ninajua Daudi ajui. Ahithofel anajifanyaga yeye ako upande wa Daudi, lakini mimi ninamjua ako na uchungu kwa roho yake kwa sababu fulani.
Yes.
You don't know this, let me teach you. Ahithophel was the chief advisor, the wisest man in Israel. Mashauri yake hayajawahi anguka kutoka aanze kuyatoa. Angekwambia enda hivi, hivyo ndivyo utaenda. Neno linasema ilikuwa imefika mahali maneno ya kinywa cha Ahithofel yalikuwa kama maneno ya Mungu. Ungepitana nayo uko kwa shida. So, lakini David hakuwa anajua Ahithophel is harboring bitterness against him. He was the most trusted advisor wa David. The people we trust the most, the people we trust the most are the people Satan finds as the best people wa kutusaliti. Huwezi salitiwa na mtu mwenye uamini. Unasaliti yako na ule mtu umeweka wapi? Hapa. Hebu kagua wale umeamini sana. Ahithophel was the most trusted advisor wa David. So, nimekwambia uunderline, wacha nikupatie kitu ikushtue. Hebu enda 2 Samuel 11:3. This one huwezi ishika haraka. Kama usomagi neno kwa undani, hii inaweza kupita. Soma 2 Samuel 11:3.
Sema, Daudi akatuma mtu kuuliza mwanamke huyo ni nani. Mtu huyo akamwambia Daudi, mwanamke huyo ni Bathsheba binti wa Eliabu.
Ngoja, underline Eliam. Underline huyo Eliam. Umeunderline?
Ndio.
The wife of Uriah the Hittite. Enda 2 Samuel 23 verse 24. 2 Samuel 23 24.
24. Amen. Nasema
Elifeleti, eh? Elifeleti.
Asaheli nduguye Yoabu alikuwa mmoja wa mashujaa 30. Mashujaa wengine wa Daudi walikuwa Elhanani mwana wa Dodo wa Bethlehemu, Shama Mharodi, Elika Mharodi.
Soma, sorry, soma 34 because of time. 34.
Mstari wa 34 nasema Elifeleti mwana wa Ahasbai Mmaaka, Eliamu mwana wa Ahithofeli.
I underline hapo. Eliam, the son of Ahithophel.
Ahithofeli Mgiloni.
So turudi nyuma mahali tulisoma. Tumeona Eliam alikuwa nani kwa Bathsheba? Itawapita. Eliam tumeona alikuwa nani? Rudi nyuma. Eliam alikuwa nani? Eliam alikuwa nani kwa Bathsheba?
Babake.
Si usome, si imeandikwa. Eliam alikuwa baba ya Bathsheba, yule mwanamke mwenye David alichukua cha nguvu akamnyang'anya Uria.
Ndio. Ndio.
Mnakumbuka?
Yes.
Sasa huyo Eliam alikuwa kijana wa Ahithophel. So Ahithophel was the grandfather wa Bathsheba. Alikuwa na uchungu kwa sababu David alichukua granddaughter. So yeye ni advisor, lakini akiuliza ni siku gani nitapata ya kulipiza kisasi.
Yes.
Na watu. The chief counselor of Israel was a bitter man looking for an opportunity to revenge, kwa sababu msichana wa kijana yake Eliam ni yeye Bathsheba mwenye alichukuliwa na David. Na juu David ni mfalme, hatuwezi mpiga, tutavumilia mpaka opportunity ipatikane. Now turudi kwa story yetu. Wakati Absalom anatunga kubadilisha serikali, alikuwa anajua Ahithophel anakaaga na baba yake David, but he knows Anatafutaga siku ya revenge. So saa hii watu wakitaka kukupiga lazima watafutane.
Yes.
Hata mimi pastor, mtu akiniinukia atoke kanisani anaanzaga kutafuta nani? Mwingine mwenye alitoka washikane.
Ndio.
Mwingine mwenye alitoka washikane. Sijui kama nimeelewana, nimeeleweka.
Yes.
Ukiwa pastor, niwaambie watumishi, yule mwenye ametoka kwa uovu akienda nje atatafuta nani mwingine alitoka kwa hiyo kanisa. Tupatane tuunde kijambo.
Aha.
Tuingie social media.
Yes.
Twende tuseme sisi ni mainsider, hakuna kitu hatujui. So that's why Absalom was very confident kwamba akitumana kwa Ahithophel, Ahithophel atakuja mbio. Ahithophel was a very old man, but very wise.
Yes.
Soma 2 Samuel chapter 15 verse 31. I want to prove to you two things.
Amen.
Soma 2 Samuel 15:31. We are almost done.
Wakati huo Daudi aliambiwa kuwa hata Ahithofeli alikuwa mmoja wa waasi.
Wakati huo Daudi akiwa ametoroka, please vumilieni ninamaliza.
Yes. Ndio.
Daudi akiwa amekimbia, ako na stress, akaambiwa unajua nini?
Yes.
Hata yule Ahithophel wako wa roho, yule unasemaga huyu haezi niacha, saa hii ako kwa kambi ya
Ndio. Yes. Waasi waliojiunga na Absalomu.
waasi waliojiunga na Absalom. Endelea.
Lakini Daudi akaomba akisema,
Daudi akashtuka, akajua this guy is such an advisor, akiadvise kijana yangu nimeisha. He knew it.
yes. Ndio.
Sikizeni tafadhali, msichoke.
Yes.
Msichoke. Alijua huyu mtu ananijua in out.
Ndio.
Strategy zote za vita huyu mtu ndiye anajua.
Ndio.
Kule nalalaga wakati tumeenda vitani ni yeye anajua.
Yes.
Akaunti zangu ni yeye anajua. Shamba yangu ni yeye anajua. Makosa zangu ni yeye anajua.
Ndio.
So shetani alijua nitatumia bitterness ya Ahithophel juu anataka kulipisha kisasi.
Yes. Ndio.
Huyo ndiye nitatumia. Na ndio neno likasema chunga sana bitterness kwa roho yako.
Amen.
Juu shetani atakutumia. Na mwishowe sijui kwa nini nimesoma the whole Bible. Every person mwenye alibeba bitterness, every person alitumika kubetray mafuta ya Mungu alijiua. Walikuwa wanamaliza na kifo ya kuhang. Ni Absalom pekee Mungu alimuhang. Nitawasomea tukimaliza. But wote ilikuwa kunyongwa. Sika naeleweka. We, nani leo anasoma mambo mazito? Mazito, mazito sana. Imagine, just imagine. Mtu leo apate bibi yako. Wanaume. Mtu leo apate bibi yako ampeleke kambi yake, you are finished. You are finished. Bibi yako anakujua mpaka kwa esophagus. Mpaka kwa duodenum kama mwanadamu ako nayo. In out. Kweli ama uongo?
Kweli.
Acha nipeane mfano. Chairman, saa hii imagine mtu akuje aconvince bibi yako kwamba aende pande yake akitaka kukumaliza. My friend, hatuhitaji jeshi. Ai. Wanaume tunalalaga aje? Wanaume tunalalaga aje? Sisi ukiingia kwa usingizi ni wewe na Mungu. Wadada juu ya kuzoea kunyonyesha, kuzoea kusikiza mtoto akilia, kuzoea nini, wanalalaga nusu. One side nusu, hii ingine iko on. My friend, unaenda unajia. Unaanza. Sasa imagine huyu mtu ni nini hawezi kufanyia? Wanaume usikasirishage bibi. Anaweza kusafirisha anytime. Anytime. Wewe uko na power only when you're not asleep. Ndio unaweza tumia ngumi. Ukilala bibi anaweza cheza na wewe.
Ndio unaona wanaume wa kiroho hata hawajuagi. Unaanza tu kumwaga mate, unaanza kufuata mwanamke ukisema, "Hey, huyu nilipata ni mzuri sana." Si mzuri sana, ulikorogwa. Kuna vile ulifanywa na huwezi elewa. Ngasha, mtu apate katungo leo, my friend, you are cooked. Hakuna kitu yako ajui. Madeni zako zote hakuna ile ajui. Wale watu mmekosana na wao anawajua, anaweza waita wote. Anaweza waita wote. Wah, Pastor, umenipa idea. Tigo, wacha ushaitani. Sijakuna idea nimekupatia mimi. Ati hivyo ndivyo nitafanya, nitamtoka. Alafu niende niungane na maadui zake. Now this is the depth ya Ahithophel kwa maisha ya David. He was like a wife.
Yes.
Hakuna advice yenye David alitumia yenye ikuwa yake. Ahithophel was the man. So ile siku David alisikia kai hata Ahithophel ako upande wa, alisema tu kuisha.
Yes. Maadui.
Kitu tu ninaweza omba.
Yes.
Aliomba hivi: Mungu, juu unajua advice yake inakuwaga correct.
Ndio.
Fanya akiipeana wasikie kama ujinga.
Ndio.
Imagine anaamini, anajua hivyo. This guy cannot give a wrong advice. So Mungu fanya tu akiipeana waidharau.
Yes.
Now, can we read on?
Yes.
Soma.
Lakini Daudi akaomba akisema, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uufanye mpango wa Ahithofeli usifanikiwe.
Haya. 2 Samuel chapter 16 verse 21, muone something here. Soma.
Sema, Ahithofeli akamwambia Absalomu.
Sasa Absalom akaita Ahithophel akamwambia, nipe advice. Sikiza advice za Ahithophel.
Yes.
Zimejaa bitterness.
Yes.
Zimejaa bitterness na revenge. The first advice alimwambia ni hii. Alimwambia fanya hivi.
Yes.
Enda uchukue mabibi wa baba yako wote, ulale na wao Israeli ikiona. Why this advice? I want to revenge because of my granddaughter.
Yes.
Niko na uchungu sababu alichukua mtoto wa kijana yangu anaitwa Bathsheba na akaua bwana yake.
Yes.
So time imefika ya revenge.
Yes.
Fanya hivi, enda useme uwekewe tent juu ya nyumba, tent juu ya nyumba, Israeli yote waone kile kinaendelea. Uchukue all the concubines of your father, ulale na wao Israeli ikiona. Mimi naongea hivyo waziwazi juu ndivyo imesema.
Ndio.
Hebu soma.
Ahithofeli akamwambia Absalomu, waingilie masuria wa baba yako ambao aliwaacha kuangalia nyumba yake. Baada ya watu wote wa Israeli watakaposikia kwamba umechukizwa na baba yako, hapo watu wote walio pamoja nawe watatiwa nguvu.
Umeona ile advice ya kwanza ya nephew, kijana wa brother yake, ilikuwa aje?
Yes.
Ni aje tutaharibu hii familia ya David. Alipopata nafasi ya kuadvise kijana mmoja, akamwambia enda urape mtoto wake.
Yes.
Huyu ni mtu mwingine naye anatafuta revenge, lakini ni most trusted.
Ndio. Yes.
Akasema na wewe sasa. Huyu naye alipopata another chance ya kuharibu hii familia akamwambia enda na ujue hii ni rape.
Yes. Yes.
Hii ni rape juu hawa wasichana, let's say tuseme mabibi wanaitwa concubines, si ati walikuwa wanataka, ni wachukue cha nguvu and do it before people.
Yes. Yes.
So the Bible says na hilo jambo likafurahisha Absalom sana because their hearts were in agreement. We need to hurt David. Tu lazima tumuumize. Soma verse 22.
Hivyo mstari wa 22. Hivyo watu wakampigia Absalomu hema kwenye paa, naye akalala na masuria wa baba yake, watu wote wa Israeli wakiwa wanaona. Siku
Imagine, imagine. Ni kama muitwa Nyayo, game inachezwa. Waambiwa wachane na game, kuna kitu hapa nataka muone. Ahithophel ndiye ameadvise, wachana na mpira.
Ndio.
Tunataka mabibi wa kiongozi waletwe hapa wote. Angalieni. What a shame. But whose advice? Ingekuwa Ahithophel ana chuki na David, unaweza fanya kitu kama hiyo? Unajua hata maombi nyingi mnaomba nyinyi haiwezi jibiwa juu imejaa bitterness.
Akufe, aanguke kabisa, miguu ikatike, hii makanda la babusaya ataona hii masheke, kichwa iruke kabisa, tusikie akiongea kama mwenda wazimu kwa barabara. Hiyo maombi ni ya wachawi. It is out of bitterness. That prayer cannot be answered by God. Demons will answer because by the end of the day ni wewe pia utahukumiwa. Tell your neighbor, wacha kuomba maombi chafu. Maombi chafu inakuwaga because of bitterness. Ndoa yake ivunjike, ateseke, aporomoke, akufe, amee nyasi kwa kichwa. All those things. Wewe ni mganga bila kanyumba. Usifanye hizo. Mimi kuna ombi moja Mungu alinifunza na naliombaga, hata nilifunza watumishi. Hata nikajajua fulani ananipiga vita, naombaga hivi: Mungu, huyu mtu ajielewi, mtoe kwa njia yangu, mfanikishe kwa yake, lakini asifaulu kunizuia kwa yangu. Simple prayer. Hii ingine ya akufe nikufe, tuende wapi tu nini, hiyo wewe achia Mungu. Ambia wenzako, achia Mungu vita akupiganie.
Achia Mungu vita akupiganie.
Amen.
Amen.
Hebu soma verse 23.
Nasema siku hizo shauri lolote alilotoa Ahithofeli lilikuwa kama limetolewa na Mungu. Na shauri
Angetoa advice ilikuwa inakaa ni Mungu ameongea. Endelea.
Yes. Na shauri alilotoa Ahithofeli liliheshimiwa na Daudi na Absalomu.
So mumeona mahali bitterness zinaingiliaga.
Yes.
So hata saa ingine mnapofuatilia watu kwa mitandao, some people are very bitter and they are looking for revenge against pastors, revenge against God, revenge against churches, and they sound very correct, but they are powered by bitterness. Nilikuwa kanisa fulani, pastor fulani alinikosea, nilikuwa mahali fulani, I was a praise and worship leader, nilifanyiwa hivi, so all churches must fall. And now when somebody is campaigning against the church, anajua, oh, si ninajua fulani alikuwa mahali fulani na ako na bitterness against pastor fulani, wacha nimlete, ongea. Bitterness. Soma. Kulifanyika hivi. After ameshauri akasema uende ulale na masuria wa baba yako. Next alipeana advice ingine. Akasema baba yako amechoka na ako na hofu na hajajipanga. Chukua jeshi uende umuue saa hii, hataweza kutoroka. That was the perfect advice. Na alikuwa hata anajua mahali atamkuta, akamwambia enda mahali fulani, muteremke huko mumuue. Now Mungu akafanya vile David aliomba. David alikuwa amesema Mungu fanya wakisikia advice yake wadhanie ni ujinga. Absalom akauliza mwingine alikuwa anaitwa Hushai. Hushai alikuwa rafiki wa David. Akamuuliza, na wewe unatoa advice gani? Hushai naye alikuwa rafiki wa David, alitumwa na David akuje ajifanye yeye ni rafiki wa Absalom. Ndio akamwambia, please, ukiwa hapo utaweza kupindua advice ya Ahithophel. So akamuuliza, na wewe, alikuwa anaitwa Hushai the Archite, akamuuliza, na wewe Hushai unaona aje? Akamwambia, mimi wacha tu nikwambie ukweli, baba yako si mjinga hivyo Ahithophel anafikiria. Huyu ni mtu amepigana vita miaka yake yote. Unafikiria saa hii ameenda mahali kukungojea umuue? Kule ameenda amepanga jeshi na atakumaliza. Mimi ningekuwa wewe ningengojea siku zipitapita kidogo, nipange Israeli yote twende tukiwa wengi tukamuue. It was the wrong advice. But Mungu akafanya Absalom akadharau the right advice ya kuvamia saa hiyo, akachukua the wrong advice ya kungojea. Biblia hapo imesema kumbe Hushai alikuwa anataka David apate time ya kutoroka zaidi, aende mbali zaidi. So God can turn the counsel of your enemies into foolishness. Sema Mungu, wale wanatupangia, pindua mashauri yao yawe ujinga. Hivyo ndivyo Mungu alipigania Daudi hapo. Ahithophel, juu sina time. Ahithophel aliposikia advice yake for the first time in his life imekataliwa. He has never, hajawahi peana advice kwingine ikataliwa. This was the first one. Alishangaa, how? How have I failed? The Bible says he went to the village, put his house in order and hanged himself.
Pride haingekubali ati anaweza kaa hivi aseme, yani ni sisi tumepigwa na katimu ka fourth. Watu wa mpira hoya. Akasema, yani ni sisi, heri nijiue. And then he died. Kama tu Judas, every betrayer, that is the root.